Msifu Yesu Kristo. Ninapowauliza maswali haya, naanza kwanza tu mniambie watoto, nani waliowafundisha kipindi chote hiki wakati mnajiandaa kwa kupata kipaimara? Katekista. Wa pili? Paroko. Wa pili, watatu? Hawa ni watatu tu. Okay. Wazazi mpo? Wazazi mnasikia? Makatekista, paroko ndio waliowafundisha watoto wa watu. Kwa wazazi hawajafanya chochote. Mna wajibu huo. Msitelekeze watoto jamani. Kumbukeni kwamba ninyi mmekuwa Wakristo mpaka mkawabatiza watoto hawa kwa sababu wazazi wenu waliwarithisha imani thabiti. Sasa msije mkawacha watoto hawa mkawatelekeza hawa. Warithishe imani thabiti. Na imani thabiti watambue maisha ya familia. Ndio tunakojifunza kila kitu kwenye familia. Kwenye familia tunajifunza, ndio maana anasema kwamba ni shule ya sala, ni shule ya maadili, ni kanisa la nyumbani. Tunapojifunza kulipenda kanisa, hata sadaka. Bila shaka watoto wenu kwenye sadaka, mnapokuja kwenye kipaimara leo, nikisema mna shilingi ngapi, watashangaa mwawapa 50 50. Watajifunza lini kulipenda kanisa na kujitolea katika kanisa? Kama kila siku wao ni 50 tu, 50, 50, 50, alafu wakibadili 500. Hawajui kwamba inabidi na mimi nitoe 10,000 kwa ajili ya kutegemeza kanisa. Kwa mchango wa ujenzi nitoe hata 50,000. Ukienda sehemu nyingine watoto wanatoa mpaka zaka. Kajifunze pale Bunju, parokia ya Mama Bikira Maria wa Mlima Karmeli Bunju, watoto wanatoa zaka. Na nilienda kuzindua zaka ya watoto rasmi. Kuwafunza watoto wetu hawa. Kwa hatuwezi tukadumu pale pale, hatuna wafadhili, hatuna nani, injili itaendaje huko Afrika kwetu, Tanzania kwetu, Bagamoyo kwetu, tutaliendeshaje jimbo hili? Tutaliendesha kwa ajili ya sisi tunaolipenda jimbo letu, tunapenda imani yetu, tunapenda parokia yetu teule. Kwa hiyo tutajitoa. Mama atasema mtoto wangu leo katoe 10,000 sadaka na mchango wa ujenzi 10,000, si 50. Ukiona nani, ndio maana hata kwenye bahasha wakati wale bahasha zinaficha na unatumbukiza huko 1,000. Lakini wewe una afya njema. Unajua mambo ya sadaka ni sadaka ambayo itakugusa wewe. Ndio maana hujawahi kusikia hata siku moja na unafundishwa sadaka iwe shilingi ngapi. Unaguswa wewe. Na kwa hiyo unawalea watoto wako katika mwenendo huo. Watoto, nasemea hivyo kwa sababu watoto wamesema wamefundishwa na katekista na paroko na nani mwingine? Ndio umekumbuka sasa kuna wazazi wamewafundisha. Hebu onyesha mikono waliofundishwa na wazazi. Haya, ndio utatuambia walichokufundisha. Cecilia, uanze na Cecilia. Wamekufundisha nini wazazi?
Kuhubiri Injili.
Kuhubiri Injili bwana. Kwa kila siku anasema mtoto wetu kuhubiri Injili, kesho kuhubiri Injili. Au hujamaliza? Wamekufundisha nini?
Kutoa zaka na kusali kwa bidii.
Kwa hiyo unatoa zaka?
Kaniambia utoe zaka. Kaniambia utoe zaka.
Sasa unatoa? Si wanakupa wao wenyewe hela?
Wao wenyewe.
Kwa hiyo unakula wewe?
Hapana.
Sasa kama umesema utoe zaka alafu hujatoa? Cecilia, kama umekwambia toa zaka alafu hujatoa, unakula hela za wazazi wewe walizokupa kwa ajili ya zaka.
Hapana.
Kwa hiyo hawajakupa. Basi hawajakufundisha. Sema kingine ambacho amekufundisha.
Kusali kwa bidii.
Kusali kwa bidii ndio nini sasa?
Kusali.
Kusali nini?
Kuhudhuria ibada.
Kusali nini?
Sala.
Sala gani?
Sala zote.
Kama?
Baba yetu
Hiyo baba
atukuzwe na Baba yetu na za sala za jioni baada ya kula, kabla ya kula.
ndio alikuwa anakufundisha.
Vinginevyo
Na vinginevyo vipi?
na sala za kutubu.
Kwa hiyo hizo tu sala kila siku.
Hiyo
Kukicha tu sala mtoto wetu. Maandiko matakatifu.
nasoma.
Umesoma nini? Na wazazi. Sio na katekista. Na wazazi. Wazazi wa Cecilia wanaombea tu tumwache. Maana na sio tutawashikilia wazazi wa Cecilia hawa. Wanamfundisha fundisha tu. Mwingine nani anajifundisha na watoto na wazazi? Mbona silinyosha wewe? Imepotea hiyo.
Tuwe na upendo kwa watu.
Na wale ambao hawasali kanisa Katoliki hawafundishi hayo ya upendo. Na wale ambao wengine hawasali kabisa hawafundishi upendo kwa watoto wao. Hii ni vitu ambavyo ni vya asili, lakini nasemea katika safari yako ya kuelekea kipaimara amekufundisha nini?
Tunafundishwa sala tofauti.
Sala tofauti ndio zipi hizo tena? Hizo sala tofauti zikoje? Wazazi hawana sira basi. Haya basi. Nani mwingine amejifunza na wazazi? Mimi najua tu mlikaa kimya, sasa hivi mnataka kuwatetea.
Historia za watakatifu,
Kwa mfano,
mfano Petro, Paulo.
hebu tuelezee Paulo.
Paulo
Alikuwa anaitwa nani mwanzoni?
alikuwa anaitwa Simon.
Alikuwa anaitwa Simoni Paulo huyo. Hawa wazazi hawa wenyewe. Yaani kweli Paulo alikuwa anaitwa Simoni? Wazazi wa huyu. Unaitwa nani?
Eminata.
Illuminata. Illuminata. Nani?
Eminata.
Aminata. Nani?
Eminata.
Eminata. Sasa wewe unayemtajia wewe. Kwa Saulo, Paulo huyu alikuwa
Paulo alikuwa ni mtoto wa familia ya kitajiri.
We amefundishwa na nani? Sasa sema kufundisha historia jamani. Hiyo historia hiyo sijui ameokota wapi.
Alitufundisha kwamba Paulo alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu.
Alikuwa ni mmoja wapo wa wanafunzi wa Yesu. Wale 12. Ila wazazi. Sio kwa mumjibie hilo. Kama wewe umefundishwa na wazazi utaniambia. Kingine alichokufundisha? Historia ya watakatifu hao.
Alitufundisha Bikira Maria.
Bikira Maria amefanya nini?
Bikira Maria alivyokuwa baada ya kumzaa Yesu na kumlea alikuwa bado bikira, na Bikira Maria ndiye
Hiyo sio amekufundisha katekista, katekista hajakufundisha. Hajawahi kukufundisha hiyo.
tatufundisha.
Sasa nitatofautishaje mimi kama ni katekista au ni wazazi? Na wewe umefundishwa na wazazi? Hapana, yeye amekuwa na Agnes amesema hajafundishwa na wazazi. Kwa wazazi mna wajibu kwa watoto. Sawa jamani? Tuwafundishe watoto wetu. Kufundisha ni pamoja na maneno, lakini vile vile mifano yetu. Maana kama mzazi usali na mtoto asali. Kama mzazi wewe unatoka tu nalala, huna habari, unafikiri ni biashara tu wakati wote bila kukabidhi biashara zako mikononi mwa Mungu, na mtoto atakuwa hivi. Matokeo yako utashangaa unaangalia tuition ya biolojia na nini, lakini tuition ya shuleni nani ya mambo ya kanisa, biolojia, kemia.
Ataweza kafaulu vizuri, lakini bila hofu ya Mungu huyu atakuwa kama mnyama tu. Ndio hao ambao wananyanyasa na wanafanya vitu vya ajabu na ufisadi mkubwa, kwa sababu hawana hofu ya Mungu. Lakini mwenye hofu ya Mungu aweza kufanya mambo ya ajabu. Na ndio maana leo tunasisitiza vile vile kuweza kuwatunza na kuwalinda watoto. Tusiwe mbali na watoto wetu. Haya. Kuna sakramenti ngapi? Wote mseme. Mbona mnaongea kwa kinyonge sana mjala? Kuna sakramenti ngapi? Zitaje. Wewe katika hizo umepata sakramenti ngapi, Doris? Nyie mna kihelele. Nitawauliza na nyie. Haya, mtaona nyie. Waache watoto wajibu maswali yao. Nyie mna haya, wenyewe wana kwaya, nimeona wasikia sana.
Pata sakramenti
Umepata sakramenti ngapi?
tatu.
Moja.
Ubatizo, Ekaristi.
Sasa ongea kwa sauti wakusikie. Ubatizo, Ekaristi
Ekaristi na kitubio.
Na kitubio. Na kitubio, aha.
No.
Na nini tena? Maana umesema ubatizo, ekaristi na kitubio. Maana nyingine
Kipaimara.
Kipaimara. Wewe. Jamani, wewe umepata sakramenti ngapi Karen?
Nimepata sakramenti tatu.
Moja,
Ekaristi, kitubio, kipaimara.
mbili, tatu, Kipaimara. Msata sio mchezo bwana. Wamepata kipaimara lakini wanataka kupata kingine.
Mimi hapa nimepata sakramenti tatu.
Moja, mbili, tatu, Kitubio.
Ubatizo, Ekaristi na kitubio.
Mpigie makofi huyo. Na wewe katika sakramenti hizo tatu, na wewe umepata hizo? Umepakwa mafuta mara ngapi?
Nimepakwa mafuta mara moja.
Mara moja. Mafuta gani?
Mafuta ya Krisma na mafuta watakumeni.
Sasa mara moja, mara mbili, sikuelewi.
Nimepakwa mafuta.
Kama ni mara moja, lazima iwe mara moja. Pop pop.
Nimepakwa mafuta ya watakumeni na ya Krisma yaliyochanganywa pamoja.
Kwa umepakwa mafuta mara ngapi? Ndio swali langu. Hujui? Haya, Cecilia ambaye amekufundisha katekisa lakini sio wazazi.
Nimepakwa mafuta mbili.
Mara mbili au mafuta mbili?
Mara mbili.
Aha. Moja.
Mafuta ya Krisma na mafuta ya mkatekumeni.
Wakatekumeni, katekumeni. Sawa eh?
Ndio.
Kuna mafuta aina ngapi katika kanisa? Bernardine.
Kuna mafuta ya aina tatu.
Moja.
Mafuta ya Krisma, mafuta ya wakatekumeni, mafuta ya wagonjwa.
Mafuta ya wagonjwa. Katika mafuta hayo ya aina tatu, ni mafuta yapi yanakanyagwa? Kati si hayo tumesema Krisma takatifu, wakatekumeni, wagonjwa. Yapi ambayo yanakanyagwa? Kama ya hujui? Eh? Sasa kuna maana yake ni? Nishaona nataka unyoshe mkono. Mafuta gani yanakanyagwa? Aha.
Hamna mafuta yanayokanyagwa.
Hakuna mafuta yanayo Una uhakika?
Kanyagwa. Ndio.
Aha. Nani mwingine anataka kujibu? Cecilia.
Hamna mafuta yanayokanyagwa.
Una uhakika?
Ndio.
Mwingine anataka kujibu? Mmeridhika? Ni kweli?
Kama ni kweli, wanaosema ni kweli wanyoshe mikono. Mbona unamwangalia mwenza? Wewe uko wapi Gloria? Ni kweli sio kweli? Eh? Hebu mpe Gloria, nataka kutuambia. Ehe.
Si kweli.
Ehe. Simama sasa tuambie, ehe.
Kuna mafuta yanayokanyagwa.
Mafuta gani?
Mafuta ya wagonjwa.
Mafuta ya wagonjwa yanakanyagwa. Gloria, Gloria, Gloria. Ehe.
Kweli hakuna mafuta ambayo yanakanyagwa.
Hakuna mafuta yanayokanyagwa. Tukanyage mafuta. Mbona niliwaambia toka mwanzo. Gloria, hakuna mafuta yanayokanyagwa. Na mafuta tulio nayo, kila anayeweza kupakwa ni yule ambaye amejaliwa kupata hivyo. Uwezi ukasema nataka nipakwe mafuta saa hizi, mafuta ya katekumeni wakati sielekei katika ubatizo. Uwezi ukasema nataka nipakwe mafuta ya Krisma wakati upate kipaimara wala ubatizo. Uwezi ukasema napakwa mafuta ya wagonjwa wakati uumwi wala ufanye nini. Nataka nipakwe mafuta ya wagonjwa. Kupaka hatukanyagi. Kukanyaga ni hivi, naelewa? Mwe kuona mafuta ya wagonjwa wanakanyaga wapi? Haya, tuendelee. Kipindi cha Majilio, mapadri wanavaa mavazi ya rangi gani?
Kijani.
Kijani. Ni mko wachache alafu jamani nyinyi. Beatrice, mafuta gani? Manani rangi gani?
Rangi ya urujuani.
Urujuani. Sawa. Bwana mpigi makofi. Kipindi cha Kwaresima ni rangi gani inavaliwa?
Kipindi cha Kwaresma tunavaa rangi ya nyekundu.
Nyekundu.
Kipindi cha Kwaresma tunavaa rangi ya urujuani.
Urujuani. Mpigie makofi sasa. Mbona hawa hamjui? Msipopiga makofi najua hamjui. Haya. Na siku ya siku ya kipaimara, Doris, mavazi ya rangi gani kwenye kipaimara? Doris. Kwa amejifunza huyo. Ah, kama. Ah, we. Grace.
Tunavaa rangi nyekundu.
Rangi nyekundu. Sasa umevaa ya nini hii hapo? Na mimi nimevaa hapo naona kabisa. Doris, wazazi wako wako wapi? Wako huko? Hawapo. Wapo hapa eh? Hapa hawapo. Katekisa. Nani katekisa wa Doris? Vipi wazazi wako hapa? Si niwaulize maswali wao. Sehemu za misa takatifu ni zipi? Kuu. Sehemu kuu za misa takatifu ni zipi? Mbona sasa mnanishangaa shangaa nini?
Liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi Takatifu.
Liturujia ya neno. Halo, nyewe makatekisa mimi nitawauliza maswali nyewe wenyewe sasa. Haya. Nani aliwapeleka Waisraeli nchi ya ahadi? Bernard. Nani?
Yeah. Basi hii sasa Doris faulu hii. Nani?
Musa.
Musa. Haya, kupigia makofi. Mlivyo waongo. Hoji nyinyi wote waongo nyinyi. Musa alifia wapi? Musa alifia wapi? Kwenye Biblia nyinyi mko nyuma kabisa. Musa alifia wapi? Nchi ya Moabu. Alipandishwa mlima Nebo akasema naona nchi ya ahadi ile. Wewe uendi kule. Akafia pale. Aliyechukua nafasi alikuwa anaitwa nani? Joshua. Kwa Joshua ndiye akawafikisha mpaka nchi ya ahadi. Sasa nyinyi mnasema ati Musa kweli? Haya, Gideon alikuwa nani? Gideon alikuwa nani? Alikuwa mwamuzi. Sawa eh? Samson alikuwa nani? Na yeye alikuwa mwamuzi. Tunasoma katika kitabu gani? Kitabu cha Waamuzi. Nyinyi makatekisa wewe, nyinyi makatekisa mkoje bwana? Makatekisa muangalie hilo. Lazima wafundishe watoto Biblia bwana. Nani alimuua Goliath? Yeye ndio mnajua. Haya, Doris tujibi.
Daudi ndo aliyemuua.
Daudi. Daudi alikuwa nani? Ndio hiyo mambo ya kuandika maswali na kuyanania hayo.
Daudi alikuwa mtoto wa Yese.
Ndio mtoto wa Yese, lakini nani alikuwa nani?
Alikuwa ni mfalme.
Mfalme wa ngapi?
Mfalme wa
Wa nane. Alikuwa mfalme wa ngapi? Cecilia, unataka kujibu?
Mfalme wa kwanza.
Mfalme wa kwanza wa Israeli aliitwa nani? Bernardine.
Mfalme wa pili.
Wa kwanza aliitwa nani? Ndio Daudi. Daudi alikuwa mfalme wa pili ndio, lakini wa kwanza aliitwa nani? Mfalme wa kwanza aliitwa Sauli. Na wewe uliyekuwa unajifunza mambo ya Paulo, Paulo alikuwa anaitwa Sauli mwanzoni. Hujasema. Ulisema wapi? Ulisema wapi? Sio wewe, ni huyu. Nisikie wewe. Haya. Samuel alikuwa nani? Umekusikia mambo ya Samuel? Agnes.
Mfalme Solomoni.
Samuel alikuwa nani?
Solomoni.
Alikuwa Solomoni.
Alikuwa nabii.
Nabii mojawapo, alafu ya pili kama kuhani. Alifanya yote hayo, lakini alikuwa mwamuzi. Sawa, eh? Amejitahidi. Nabii ndiye aliyempaka na aliwapaka mafuta wafalme wawili, nani na nani?
Daudi na
Daudi
Sauli.
na Sauli. Una uhakika au unakisia? Eminata, kumbe ni Eminata. Okay. Haya. Nena Bwana, kwa maana mtumishi wako anasikia. Ni maneno aliyoyasema nani na alifundishwa na nani? Eh?
Samueli alifundishwa na kuhani Eli.
Mpigie makofi sasa. Wewe unatoka hapa au unatoka Mazizi?
Kihangaiko.
Ah, unatoka Kihangaiko, lakini sio hapa. Usije ukahangaika eh. Kwa hiyo alikuwa ni maneno ya Samueli, alifundishwa na kuhani Eli. Watoto wa Eli walikuwa na nani? Karen.
Penina.
Penina tena. Penina.
Watoto wake.
Watoto wa Eli.
Alikuwa Elia, alikuwa nabii nani?
Finehasi na Hofni. Sawa. Mama yake Samueli aliitwa nani? Sasa utajibu wewe mwenyewe tu. Doris, unataka kujibu?
Mamake Samueli alikuwa anaitwa Ana.
Hana, sio Ana, Hana.
Hana.
Baba yake? Watu one.
Elikana.
Elikana. Ni Elikana huyo ndio. Sasa sisi tutaendeleaje sasa? Parokia yenu inaitwaje? Parokia teule inaitwa nini?
Msata.
Inaitwa Msata.
Parokia teule.
Sasa yeye hata parokia yenu haijui.
Familia Takatifu Msata.
Familia Takatifu
Msata.
Familia Takatifu Msata bwana. Ina jumuiya ngapi? Haya Agnes, tuone na wewe unajibu.
Ina jumuiya 12.
Ina jumuiya 12 kweli? Mwenyekiti. 15 sio 12. Naona wanakuwa sasa ni kweli hawa hapa. 15. Sawa eh? Haya. Swali la mwisho sasa. Maana naona mnaniangalia tu usoni sasa. Swali la mwisho. Sakramenti tatu za makuzi ni zipi? Mpe Beatrice.
Ubatizo, Ekaristi na kipaimara.
Mpige makofi, mama mjue nini? Sakramenti zinazoacha alama ya kudumu. Bernardine.
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi.
Kwa hiyo wewe ulipokea utapokea tena eh? Maana zile zinazoacha alama za kudumu huwezi ukapata tena. Haya eh?
Daraja takatifu.
Daraja takatifu. Kwa hiyo ni ubatizo, kipaimara na lazima mjue hiyo. Daraja takatifu lina ngazi ngapi? Ndio rahisi. Na wewe jibu tuone.
Tatu.
Sasa simama kuone.
Tatu.
Moja.
Shemasi. Uaskofu. Na upadre.
Na upadre. Shemasi anapakwa mafuta wapi?
Kwenye kiganja.
Kwenye viganja shemasi. Mwingine nani? Mpe Gloria tuone, anataka tujibie. Gloria anasema mafuta ya wagonjwa anakanyagwa. Wewe?
Kichwani.
Kichwani. Sio kwenye mdomo. Wapi? Mpaka natamani mumpe katekisa jibu hapa maswala. Umejichanganya hapa. Shemasi apakwe mafuta. Shemasi anawekewa mikono na askofu. Sawa eh? Apakwe mafuta. Anayepakwa mafuta ni padre na askofu anamiminiwa mafuta utosini.
Sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Manake makatekista tuko eneo hili ni eneo ambalo inabidi tufundishe kwa kina watoto. Sawa jamani? Sio kwa mtindo huu. Tufundishe watoto kwa kina. Wajue imani. Maeneo haya ni mchanganyiko wa imani nyingi. Tukifanya juu juu tu, hawa sasa wanapata sakramenti ya kipaimara wanaondoka. Na wazazi nimewaambia kulea watoto wenu vizuri katika imani. Tuwafundishe watoto wetu, tusiwaachie tu makatekista, ili mambo yaende vizuri. Lakini sio kwa mtindo huu. Sijui nyie mapaionia nyie. Na kama tutaona kwamba wengine wanataka kuolewa hapa, wanaangalia pesa. Wakati fulani watu wanaangalia hivi pesa, ana pesa au hana pesa, awe ni wa imani gani ni hiyo sijali, kila na pesa. Hiyo sio mafundisho ambayo tunafundisha sisi. Sawa jamani? Wazazi fundisha watoto, makatekista fundisha watoto imani. Sawa jamani? Mkazane, kama hamna nani, afadhali mwambie kabisa mkurugenzi awape msasa ili muweze kujua vizuri. Unaona mwenyewe wenyewe mmejionea eh? Hatuendi hivyo. Na kazi kwako mhudumu. Mhudumu kazana. Umejionea mhudumu. Tumsifu Yesu Kristo.